Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha Lesoni juma hili. Ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi, kutuongoza hata kufika siku hii ya leo. Labda nianze kipindi hichi kwa kutoa pole kwa ndugu, familia na jamaa ambao wamepoteza ndugu zao katika ajali iliyotokea hivi karibuni hapa Arusha, lakini pia nitoe pole kwa familia ambazo ndugu zao na wapendwa wao huenda wamelazwa katika wasaa huu katika hospitali mbalimbali. Basi tunawaombea wakapate kupona, na hata katika mjadala huu tunapoanza na wakaribisha. Naam, tuko katika siku ya Alhamis, lakini kabla hatujaanza basi tupate ombi la ufunguzi wa kipindi hichi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunakushukuru hata kwa ndugu mtazamaji ambaye umeruhusu tumekusanyika pamoja katika kipindi hichi. Kristo, tuko katika ulimwengu ambao changamoto ni nyingi na hata ajali nyingine zinapotokea tunazidi kugundua katika ulimwengu huu changamoto bado ni nyingi. Tunachokiomba kwako, hata ambao wamepata ajali katika ajali hii ya Arusha, Kristo, naomba ukawe faraja kwao. Kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao, hebu kawatie faraja. Na hata Kristo, wale ambao huenda wamelazwa hospitalini, hebu kawaponye na ukawainue katika vitanda vyao ili wapate kukutukuza na wakaendelea na shughuli zao. Tunapoanza mjadala huu, tunaalika Roho wako akawe pamoja nasi, kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Naam, ndugu Boniface, karibu sana katika kipindi hichi cha leo.
Naam. Asante sana.
Naam, tuko siku ya Alhamis na kichwa cha somo cha wiki hii kama tulivyokuwa tunatembea nacho kinasema kwamba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Naam, siku ya jana tumeweza kumwangalia Kristo kama mfalme wa milele kwa mujibu wa Zaburi ya sura ya pili, lakini kwa mujibu wa Zaburi pia sura ya 110. Lakini leo inaonekana kana kwamba ni mwendelezo wa namna ya upekee wa Kristo na ufalme wake, tukimwangalia Kristo kama kuhani wa milele.
Ndio.
Ni kweli katika taifa la Israel kumekuwepo na wafalme wengi, lakini hakujawahi kutokea mfalme ambaye alisimama kama kuhani. Ni Kristo peke yake ndiye aliyeweza kusimama kama kuhani pia. Labda niweze kuuliza ndugu Boniface, tukisoma katika Zaburi ile ya 110, tutasoma fungu moja, fungu la 4 inasema, Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Labda kabla sijakuuliza swali, tunaangalia kwamba ameapa kwamba wewe ndiwe kuhani kwa mfano wa Melkizedeki. Kitu ambacho kinaweza kikatudhihirishia kwamba ni Kristo ni kwamba hakuna mfalme yeyote isipokuwa Kristo ambaye tunakuja kuona kwamba ana uhusiano wa kuwa mfalme pia, lakini pia kuhani. Labda nikuulize sasa swali, upekee wa Kristo kama kuhani au ufalme wa Melkizedeki, kwa nini anaitwa kwa mfano wa Melkizedeki? Mfalme nani, kuhani Melkizedeki alikuwa na sifa gani ambazo zinamfanya kuwa pekee sana?
Asante sana.
Naam.
Naam, kwenye Biblia tunaona kwamba huyu Melkizedeki alikuwa ya kwanza ni mfalme wa Salemu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini makuhani wengine tunaoona walikuwa ni uzao wa nani?
Uzao wa Walawi.
Walawi. Walawi. Lakini huyu Melkizedeki hakuwa Mlawi, maana Walawi si wanatoka kwa Ibrahimu, na Melkizedeki anambariki nani?
Ndio.
Ibrahimu.
Ibrahim.
Hatoka katika ukoo wa Ibrahimu.
Ibrahim ni kweli.
Lakini tunaona Yesu pia hakuwa Mlawi, maana ni katika kabila ya nani? Ya Yuda.
La Yuda.
Na ni baadhi ya sifa kadhaa ambazo tunaweza tukaona vile uhusiano wa huyu Melkizedeki na Yesu, lakini zaidi anachukua upekee tena ambao unatoka katika ubinadamu unaenda mbali zaidi, kama ambavyo tunaweza tukasoma katika aya kadhaa zinazopatikana sura chache katika Waebrania 7 mstari wa 20 mpaka 28.
Ndio.
Kwanza unaona hao makuhani waliokuwepo. Kwanza huyu kuhani ambaye Mungu ameapa ukuhani wa milele. Yaani Mungu amemwahidi. Alafu Mungu anapoahidi ili atie msisitizo anaapa. Kwanza Mungu hawezi kusema uongo tu akishasema. Lakini akisha hapa tena Mungu, yani haliwezekani kabisa kwa uongo. Licha tu ya kwamba Mungu angelisema ingekuwa hivyo, lakini anaapa udhihirisho wa vile ahadi yake isivyobadilika. Utaona kwenye hii tuliyosoma Zaburi ya 110 mstari wa 4. Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Lakini unaona ni kuhani ambaye hajawahi tenda dhambi, yani ni mtakatifu. Kwenye Waebrania hii inaeleza vizuri ili tuende na muda. Unaona makuhani wale wengine wanafanya upatanisho kwanza kwa dhambi zao, ndipo wanakuja kusimama kwa ajili ya kuwapatanisha watu. Lakini huyu hapana, yeye hana waa. Lakini yuko mbinguni mahali pa juu, mahali ambapo hakuna, yani dhambi haiwezi kumfikia, hafikwi na mauti, yuko hai siku zote, na Ni sifa ambazo hakuna kuhani anaweza kuwa nazo. Labda tungepata kusoma, nadhani yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukayaona.
Naam, labda kama nimekupata vizuri ndugu Boniface, tumejaribu kumwangalia Melkizedeki kama mfalme lakini pia kama kuhani. Ndicho kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukachukua ndugu mtazamaji katika somo hili kwamba Kristo anasimama kama kuhani lakini pia kama mfalme. Ndicho kitu ambacho kinamtenga yeye na wafalme wote ambao wamewahi tokea katika taifa la Israel. Sababu anachukua zile sifa zote mbili. Lakini tutakuja kumwangalia Kristo anaposimama kama kuhani, kuna sifa nyingi ambazo zinafanya ukuhani wake unakuwa bora ukilinganisha na ukuhani wa Walawi ambao walikuwepo. Na ndugu Boniface ameweza kugusia japo machache, nadhani ataendelea kuzungumza mengine, lakini labda ni kurudishe nyuma kidogo uweze kuelewa mambo ambayo ameyazungumza kwa ajili ya ukuhani wa Kristo. Tumemgundua kwamba Kristo anatuombea katika patakatifu pa mbinguni kwa mujibu wa Waebrania sura ya 7. Utakuja kugundua kwamba wale makuhani wengine wote walikuwa wanatufanyia maombezi, lakini walikuwa katika dunia hii ambayo bado ina dhambi. Lakini jambo la pili, kwa mujibu wa Waebrania 7, utakuja kugundua pia Kristo hahitaji kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake. Wale makuhani kabla ya kuingia katika patakatifu pa patakatifu ilibidi watoe dhabihu kwa ajili ya dhambi zao, lakini Kristo hakutenda dhambi, so hahitaji kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake. Hapana, yeye tu anapoingia katika patakatifu ni kwa ajili ya kutuombea sisi. Hizi ni baadhi ya sifa chache tu ambazo unaweza kuzigundua Kristo kama kuhani wetu wa milele. Naam, ndugu Boniface, najua sifa ziko nyingi, labda ujaribu kutuongezea sifa hapo kidogo.
Yeah, niongeze tu kile ambacho hatujakisema, maana nadhani tumegusa kwa ujumla sifa nyingi sana ambazo zinatajwa hapa.
Ndio.
Lakini mstari wa 27 inatuambia ambaye hana haja kila siku, hana uhitaji, sio njaa, sio fedha, sio nini, hana haja. Mfano wa wale makuhani wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Makuhani wengine unapoenda ili ufanye upatanisho, atachukua mnyama anamtoa.
Ndio.
Dhabihu zilikuwa zinahitajika mara kwa mara, lakini yeye kwa kafara yake ya mara moja tu tayari hana haja ya kafara nyingine ili aweze kuwafanyia watu upatanisho wa dhambi zao.
Na asante ndugu Boniface. Nadhani tumeweza kuzipata japo sifa ambazo tumeweza kujifunza za huyu kuhani wa milele ambaye anafanya huduma yake katika patakatifu patakatifu pa mbinguni. Ndugu mtazamaji, labda nikusomee paragraph moja hapa ambayo inaweza ikatusaidia kuelewa sifa hizi kwa uzuri zaidi. Nimependa ilivyowekwa katika lesoni yako, na ikikupendeza hebu jaribu kuwa na hard copy ya lesoni, itakusaidia sana. Kuna mambo mengi ya kutunza, lakini kuna mambo mengi ya kujifunza katika lesoni hii. Inasema, akiwa mfalme wa kiungu na kuhani wa milele, Kristo ana ukuu usio na kifani juu ya makuhani na wafalme wa kibinadamu. Hivyo tunaweza kuwa na tumaini. Kristo anashikilia agano bora zaidi ambalo lilijengwa juu ya kiapo cha Mungu, si ahadi za kibinadamu. Anahudumu katika patakatifu pa mbinguni. Ukuhani wake hauathiriwi na dhambi au kifo kamwe kama ule wa makuhani wa kibinadamu, na hivyo anaweza kuwaombea na kuwaokoa watu.
Kama
Anaweza kuombea watu wake milele. Kazi ya upatanisho ya Kristo kama kuhani mkamilifu na mwenye huruma inawapatia watu wake uhakikisho wa kudumu katika uwepo wake, uwepo wa Mungu hasa. Nadhani tumeipitia japo kwa ujumla wa somo hili kujaribu kuelewa kwamba huyu kuhani ambaye tunamzungumzia katika kitabu cha Zaburi, ambaye tumejifunza kama ndiye Yesu Kristo, anafanya kazi yake wapi, lakini tumeelewa kwamba ukuhani wake ni wa milele. Inaweza likawa nanipa tumaini kwamba ninaye mtu ambaye aliishi duniani hakutenda dhambi, lakini ukisoma Waebrania sura ya 7 kwa ujumla utakuja kugundua kwamba alijaribiwa kwa kila namna na aliweza kustahimili haya majaribu, ndipo anaposimama mbele ya Mungu na kuweza kutuombea. Hii inanipa tumaini kwamba sio mwanadamu ananiombea kwamba atachoka kuniombea. No, yuko mbele ya Mungu siku zote akiniombea mimi, lakini pia akikuombea wewe ndugu mtazamaji, ili hata tupate nafasi ya rehema. Kumbuka amesimama mbele ya Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Labda ndugu Boniface, kama una jambo la mwisho kabla tujapata ombi, karibu.
asante. Kwa hivyo tunaposikia haya na kujifunza haya, anasema kwamba kitu ambacho kikubwa zaidi ni kwamba anaweza kuwatakasa wote wale wamwendao, anaweza kuwaokoa wale makuhani wengine walikuwa hawezi kutoa wokovu kwa wale watu wanaoendea, lakini tuna hakika wokovu kwa sababu tunaye kuhani wetu mkuu. Asante.
Amina, barikiwa sana. Barikiwa ndugu mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hichi, na nikualike hata siku ya kesho tunapohitimisha wiki hii katika mianzo ya masaa matakatifu ya Sabato. Karibu tena katika kipindi cha lesoni ya juma hili.
Tunapohitimisha siku hii ya leo, nitamkaribisha ndugu Boniface aweze kutupatia ombi.
Asante tena Mungu kwa wema wako. Asante kwa vile ambavyo siku zote umekuwa ukitulisha neno lako na kwa vile ambavyo hudumu mbele ya Baba kwa ajili yetu. Tuongoze daima kukuamini na kuja mbele zako ili kwamba sote tuokolewe. Sisi hapa pamoja na watazamaji wanaotufuatilia, lakini wengine wengi ambao wanazipokea hizi habari za matumaini, sote kwa pamoja tuunganishe ukituandaa kwa ajili ya safari ya mbinguni. Asante kwa kuwa utafanya hivyo, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen.